Kwa hiyo Waislamu wakadai kipengele cha kuwekwa udini ili tujue nani mwingi katika nchi hii. Kuna watu wakalikataa lile. Lilipokataliwa, baadhi ya mashehe waliamrisha migomo na kufanya maandamano. Sisi tulisimama kuwajibu. Kama hujui fuatilia, uliza. Tuliwajibu kwamba hiyo siyo njia ya dini yetu. Tunazo taratibu za ukosoaji, tuna taratibu za kudai haki, na sio migomo na maandamano. Mambo hayo hayazalishi kheri, hayaleti afya kwa amani ya raia. Nyinyi mnawaiga wasiokuwa Waislamu kwenye kufanya mambo hayo, na hatari yake ni 1, 2, 3, 4, 5 na kuendelea. Tukawapigia mifano wa baadhi ya nchi zilizoingia katika hali hizo na baadaye zikaingia kwenye machafuko na hasara kubwa walioipata watu hao ya kukosa amani na kurudi nyuma maendeleo na kumwagwa damu za watu kwa dhulma na kuporwa mali zao na kuvunjwa heshima zao. Mambo ambayo Uislamu umetaka yalindwe, lakini kwa sababu ya kukosekana amani, wenye mamlaka hawawezi tena kudhibiti hali. Amani ikakosekana, nafsi zikauawa, damu zikamwagwa, mali zikaporwa, heshima zikavunjwa. Hatuna sababu ya kutumika, kwa sababu sisi hatuvihitaji vyeo mlivyo navyo. Mimi cheo changu cha kuwa mwalimu wa kusomesha dini ni bora kuliko cheo chochote alichopata mtu, ila atakayekuwa kama mimi au zaidi yangu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Alhadith muttafaqun alayhi an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akaifunza Qur'ani. Hatutaki kitu kingine. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin. Mtu ambaye Allah amempendelea kheri humfunza katika dini. Yatosha hilo mimi. Yantosha mimi kupata riziki yangu na familia yangu na wale walionizunguka, nikaishi nikaisomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatosha. Nimepata leo, kesho nimekosa, nitaridhika. Sina haja ya cheo. Sasa nijikombe kombe, nijipendekeze, nataka nini? Nazungumza na nyinyi kwa sababu wengi wenu wanadanganyika kwenye mitandao, na wao wakaingia katika mitego ya watu, wakaitumia mitandao ile kimakosa, ikawa ni sababu ya kumwagwa damu za watu, kuvunjwa heshima zao na kuporwa mali zao, jambo ambalo Uislamu umelikataa. Hivyo basi, nataka kuwaambia Waislamu, sisi kila munasaba unapojitokeza wa mambo katika mambo ya dini ambayo tunaona kwamba haya yana maslaha na umma wa Kiislamu kuyazungumzia, tutayazungumzia.